Watoto wa kike, jamani, watoto wa kike jifunze kuoga, yani usafi wa mwili. Lakini kiongea na wote wawili, watu wanapenda sana mapenzi yakikumbatiana, wanataka waanze kunyonyana ndimi. Jamani, jifunzeni kupiga mswaki mdomo. Mnadakana mdimi, unakuta unampumulia mwenzako ananuka kama vitunguu mdomoni. Mwingine anavumilia tu kwamba da, huyu jamaa huyu da ni mpenzi wangu, nifanyeje? Kupiga mswaki wote wawili, eh? Sawa, kuwa wasafi, wasafi wa mwili. Vikwapa hivi vinanukanuka hivi, kuta unakuja mwilini kwa mwenzako. Mwili sio lazima uwe na perfume. Kuoga mara kwa mara, usafi. Na wengine anaenda kuolewa, unakuta yuko hivyo hivyo, anaenda kuoa yuko hivyo hivyo, mpaka anakuwa kero kwa mpenzi wake au kero kwa mwanandoa mwenzake. Jitahidi usafi. Na maeneo haya na haya yana tabia kutengeneza harufu, uchafu, harufu. Unapoga zingatia sana hayo maeneo. Kuna mwingine unakuta yani mpaka kuna yani mwingine yani ule kugusa tu, jamani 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 jamani, harufu. Kuoga, usafi. Mtoto wa kike usafi wa huku walau mara tatu kwa siku, hata kuoga mtoto wa kike. Kuchafu, unakuta mtu anapeleka ulimi tu. Sasa ukinapeleka ulimi huu, kwanza kuna ladha ya kule inakosikika, imekolea mpaka imepitiliza. Ya pili, pua inakutana na smeli smeli. Da, kuna wengine watoto wa kike ni wachafu jamani, yani wachafu. Mnaomba mnisamee, lakini unatakiwa kuwa msafi. Unapoenda haja ndogo, ukimaliza jioshe mwili wako. Tena akina mama siku hizi hawafundishi watoto wa kike. Unaosha, unapeleka kidole mpaka ndani, unaosha mpaka ndani. Hilo sipendi kuosha kwa sabuni, lakini unaosha mpaka ndani. Mtoto wa kike uwe msafi, uwe na bahati tu, una tabia kukutana na wanaume, umetulia nyumbani. Lakini usafi ni kitu muhimu kwa mtoto wa kike na mtoto wa kiume, lakini zaidi mtoto wa kike. Usafi hasa eneo lako hili huku chini, mtoto wa kike uwe msafi. Na nyinyi akina mama, kuna mjini kwingine mijitu mizima bado michafu, yani unajiharibia. Ni kama mtu yani nguo inatoka tu, hizo nguo za ndani unabadilisha hata mara mbili kwa siku. Umeelewa? Lakini au unaongea maneno mabaya sana. Unabadilisha nguo za ndani walau, sio unatoa tu nguo harufu inaanza. Lakini akitoka pale anapitiliza, anaoga, anapaka sabuni, anaoga, mwagia, anapaka tena sabuni, anaenda kuchukua deto. Wanandoa hasa, be careful, hasa wanandoa. Nakutakia wakati mwema, endelea kuangalia LOLEZA TV. Usiache subscribe hapo, utaendelea kupata uhondo. Mungu akubariki sana. Alamsika. Bye.